Mahusiano.
Our God wants a relationship.
Mungu wetu anataka mahusiano.
Our God wants a relationship.
Mungu wetu anataka mahusiano.
And let's read from chapter 10 of Deuteronomy.
Tusome sura ya 10 Kumbukumbu la Torati,
And I'll read from chapter 12 to 20.
na nitasoma kuanzia ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 20.
Verse, yes. Verse 12 to 20.
Mstari wa 12 mpaka 20.
And the Bible speaks.
Na Biblia inasema,
And now, O Israel, what, I'll read, then you read after me later. And now, O Israel, what does the Lord your God ask of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve him, the Lord your God, with all your heart and with all your soul, and to observe the Lord's commandments and decrees that I am giving you today for your own good. To the Lord your God belong the heavens and the highest heavens, the earth and everything in it. Yet the Lord set his affection on your forefathers and loved them. And he chose you, their descendants, above all the nations as it is today. Circumcise your hearts, therefore, and do not be stiff-necked any longer. For the Lord your God is God of gods and Lord of lords, the great God, mighty and awesome, who shows no partiality and accepts no bribes. He defends the cause of the fatherless and the widow, and loves the alien, giving him food and clothing. And you are to love those who are aliens, for you yourselves were aliens in Egypt. Fear the Lord your God and serve him. Hold fast to him and take your oath in his name. Verse 12 to 20, please.
na sasa Israel, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila mche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazoamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. 18 Huwafanyia yatima na mjane hukumu na haki, naye humpenda mgeni, akimpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. 20 Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when I was reading the book of Deuteronomy,
Wakati nasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
and as you read it, you discover it is divided in three major sections.
na ukisoma utaona imegawanyika katika sehemu tatu kuu.
And we know it is a speech that Moses was giving to the new generation of Israel that was about to cross Jordan to go to the promised land.
Na tunajua hii ni usia ambao Musa alikuwa anatoa kwa kizazi kipya ambao kilikuwa kinavuka Jordan kwenda nchi ya ahadi.
And it is kind of a renewal of the covenant or of the laws that God had given the older generations that is recorded in Exodus chapter 20.
Na ni kama neno la kuhuisha kile ambacho Mungu alisema au alikuwa anasema na kizazi kipya hapa.
God had spoken this to the older generation,
Na Mungu alikuwa amesema hili na kizazi kilichopita,
the generation that came out of Egypt.
kizazi ambacho kilikuwa kimetoka Misri.
If you reading through chapter 1 to 11,
Ukisoma sura ya kwanza mpaka ya 11,
Moses is giving a summary
Musa anatoa summary
of how God walked with the Israelites from the moment they rebelled to him
namna Mungu alivyotembea na wana wa Israel tangu wakati walipomuasi
to the moment when they were now about to enter the promised land.
mpaka kipindi ambacho walikuwa wanakaribia sasa kuingia nchi ya ahadi.
And I'm going to focus on this first portion of the book of Deuteronomy.
Na mkazo wangu utakuwa katika hii sehemu ya kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Because from chapter 12 to 26,
Kwa sababu kuanzia sura ya 12 mpaka 26
it is a description of the laws.
inaelezea zile sheria,
It gives specific laws that the Israelites are to observe.
inatoa zile sheria ambazo wana wa Israeli walipaswa kuzingatia.
And then from chapter 27 to the end of Deuteronomy,
Na kuanzia sura ya 27 mpaka mwisho wa Kumbukumbu la Torati,
Moses is telling them, now that I have told you the law,
Musa anamwambia sasa, nimeshawaambia sheria,
I am setting before you two things. You choose between death and life.
ninaweka mbele yenu mchague kifo ama uzima.
And of course, towards the end, Moses hands over the mantle to Joshua.
Na mwisho tunaona Musa anaachia kazi hiyo kwa Yoshua,
And he climbs to the mountain,
na anaenda kwenye ule mlima na anakufa huko mlimani.
and he dies there. He was not able to see the promised land. I mean, to get into the promised land.
Hakuweza kuingia nchi ya ahadi.
Now, in chapter 1 to 11,
Sasa ukisoma sura ya kwanza mpaka ya 11,
God is speaking through Moses,
Mungu anazungumza kupitia Musa
reminding the Israelites
akiwakumbusha wana wa Israel
how rebellious they have been.
namna gani wamekuwa waasi.
Because we see in chapter 1 up to 3,
Tunaona sura ya kwanza mpaka ya 3
they had moved from Egypt
walikuwa wametoka Misri
and they were about to get into the land.
na walikuwa wanakaribia kuingia kwenye nchi.
And when Moses told them to get into the land,
Na wakati Musa anawaambia waingie kwenye nchi, wakasema hapana,
they said, no, let us send spies
sisi tutume wapelelezi
who can go and then come back and tell us about the land.
ambao wataenda kupeleleza na kuja kutupa taarifa.
Even though Moses had told them the land is good,
Pamoja na kwamba Musa tayari aliwaambia kwamba ile nchi ni njema,
and he had told them God is going ahead of you,
na alishawaambia kwamba Mungu anaenda mbele yenu,
do not fear, go and get it into the land.
msiogope, nenda mwingie kwenye ile nchi.
But they doubted God.
Lakini walikuwa na mashaka juu ya Mungu,
They decided to send spies.
wakatuma wapelelezi.
And you know the report that the spies brought,
Na unajua ile taarifa ambao wapelelezi walileta haikuwa taarifa njema.
it was not a good report. They had sent 12 spies.
Walituma wapelelezi 12,
But only 2 spies came with a good report.
lakini ni wapelelezi wawili tu walileta taarifa nzuri, na hiyo ni Yoshua na Kalebu.
And that is Joshua and Caleb. But all the 10 came and threatened them.
Lakini hizi taarifa zikawatishia.
The 10 spies.
Wale 10 walikuja wakawatishia,
They said, my friends, we cannot defeat those people
wakasema hatuwezi kuwashinda wale watu kwa sababu ni majitu, na sisi tunaonekana kama panzi mbele yao, na hata nchi yenyewe inawala watu wake wenyewe.
because they are giants and we look like grasshoppers before them. And even the land itself, it's its own people. And they were terrified.
Kwa kweli waliogopa,
They believed the report of those 10 spies.
waliamini taarifa wale pelelezi 10.
Moses is reminding them
Musa sasa anawakumbusha,
that when your fathers resisted,
wakati baba zenu walikataa,
when they They doubted God,
Walipomwitilia mashaka Mungu,
when they refused to believe in the report of God,
walipokataa kuamini ripoti ya Mungu,
God decided to punish them.
Mungu aliwaadhibu
And he told them to turn back
na aliwaambia wageuke
and get back into the wilderness.
na warudi jangwani,
And he told them, you will not see the land that I promised you.
na akamwambia mtaona ile nchi ya ahadi, lakini watoto wenu
But your children, the ones you are fearing about,
ambao ninyi mnaogopa,
those are the ones who will get into the land.
hao ndio ambao wataingia kwenye hiyo nchi.
And so they started a journey of 40 years.
Kwa hiyo wakawa na safari ya miaka 40.
40 years in the wilderness.
Miaka 40 nyikani.
Now, one thing that is awesome about God,
Jambo moja ambalo ni zuri sana kwa habari ya Mungu,
even when he punished them,
hata alipowaadhibu
he still walked with them.
bado alitembea nao.
The scriptures say, in those 40 years,
Maandiko yanasema katika ile miaka 40
their clothes did not get torn.
nguo zao hazikuchakaa wala viatu, hawakukosa kitu, walilishwa.
Even their shoes. They lacked nothing. They were fed. God went before them.
Mungu alienda mbele yao, usiku alikuwa nao, mchana alikuwa nao, aliwaongoza asubuhi na jioni, pamoja na kwamba walikuwa wameasi.
At night, he was with them. In the afternoon, he was with them. He led them by night and by day, even though they had rebelled against them. And this speaks to me a very important thing.
Na hii inazungumza kwangu kitu cha muhimu.
God is merciful.
Mungu ni Mungu wa rehema.
God is merciful.
Mungu ni Mungu wa rehema.
There are so many times we mess around.
Kuna mara nyingi tunakosea.
I don't know, maybe I'm the only one who messes.
Labda mimi peke yangu nakosea.
Maybe I'm the only one who sometimes becomes disobedient.
Labda ni mimi peke yangu ambaye sio mtii.
Maybe I'm the only one who sometimes messes up with what God has entrusted me with.
Labda ni mimi peke yangu tu navuruga vuruga vile ambavyo Mungu ameniamini navyo.
I think in this congregation, people are never disobedient.
Mimi nafikiri ninyi hamjawahi kutotie.
But I do, many times, I do make mistakes, serious mistakes.
Mara nyingi nakosea, tena makosa makubwa tu.
And I tremble before God because I know
Ninatetemeka mbele za Bwana kwa sababu ninajua
much as he is merciful,
pamoja na kwamba ni Mungu wa rehema,
he's not someone you just mess up around with.
sio mtu unaweza kuvuruga vuruga mbele yake.
His character,
Tabia yake
he is a righteous God.
ni Mungu wa haki.
And as a righteous God,
Na kama Mungu wa haki
he judges sin, he punishes sin.
anaadhibu dhambi.
But on one side,
Lakini upande mmoja
he is a righteous God.
ni Mungu wa haki.
And so he walked with them.
Kwa hiyo akatembea nao.
And I know, I look at these scriptures and I see Moses pinpointing the rebellious instances.
Na namuona Musa hapa kwenye haya maandiko akionyesha zile sehemu ambapo alikosea.
He's telling them, even though God went before you,
Anaambia pamoja na kwamba Mungu alienda mbele yenu,
even though he fought for you,
pamoja na kwamba alipigana nanyi.
you read from chapter 4 through 7.
Ukisoma ile sura ya 4 mpaka ya 7,
Moses mentions kings that were defeated before Israel.
Musa anazungumza wafalme ambao walishindwa mbele ya Israel.
God was fighting for them.
Mungu alikuwa anapigania.
God was going ahead of them.
Mungu alikuwa anaenda mbele yao.
He was giving them victories.
Alikuwa anawapa ushindi.
They actually started occupying the land that was before crossing Jordan.
Walianza kumiliki ile nchi hata kabla hawajavuka Yordani.
There's part of land that they occupied
Kuna nchi ambayo walikuwa wameshamiliki
that was before they crossed Jordan.
ambayo ilikuwa kabla hawajavuka mto Yordan.
And so God was with them.
Hivyo Mungu alikuwa nao.
But Moses says, even though God was with you, even though he walked with you, even though he gave you victories, even though he was a gracious God before you,
Lakini Musa anasema pamoja na kwamba Mungu alikuwa nanyi, pamoja na kwamba Mungu alitembea nanyi, pamoja na kwamba Mungu aliwapa ushindi, pamoja na kwamba alikuwa Mungu wa rehema,
but still you rebelled against him
bado mlimuasi.
many times.
Mara nyingi tu.
I look at chapter 9,
Nikiangalia ule mstari wa 9,
looking from verse 7,
sura ya 9 mstari wa 7,
he reminds them of the golden calf.
anawakumbusha kwa habari Ya ndama yule waliomtengeneza wa dhahabu.
Ndama wa dhahabu. Yes. Moses had gone before the Lord in the mountain.
Musa alikuwa ameenda mbele za Mungu kule mlimani.
He had gone to receive the Ten Commandments.
Alienda kupokea zile amri 10.
Because our relationship with God
Maana uhusiano wetu na Mungu
is a covenant relationship.
ni mahusiano ya kiagano.
Kimaagano. It is based on our covenant with God.
Ni mahusiano ambayo yanaendana na yale maagano tulionayo na Mungu.
And in this covenant with God,
Na katika maagano haya na Mungu,
God has his part
Mungu ana nafasi yake na sisi tuna nafasi yetu.
and we have our part. So it is a conditional covenant.
Kwa hiyo ni agano ambalo lina hali fulani, lina kanuni.
Yes, and lina kanuni. There's some conditions that we need to observe.
Kuna kanuni lazima tuzingatie.
And God has something to do,
Na Mungu anayo kitu cha kufanya na sisi tuna jambo la kufanya.
and we have something to do. It is a conditional one.
Ni agano ambalo ni la kanuni.
He does his part, and we do our part.
Anafanya nafasi yake na sisi tunafanya nafasi yetu.
And our own part is this.
Na nafasi yetu ni hii, sehemu tulionayo sisi, kutii,
The only part we have is to obey him, to observe his commandments, to observe his commandments,
kutunza maagano yake na amri zake, kutunza zile amri zake, kuwa watii kwake.
to be obedient to him. Only that. He does everything else.
Hicho tu. Vitu vingine vyote Mungu hufanya.
And that is what he did with Israel.
Na alichofanya hivyo hivyo na Israel,
He called Moses up to the mountain
akamuita Musa kule mlimani
so that he may give him the conditions of the covenant.
ili ampe hiyo agano au zile kanuni.
But during that time, in the 40 days when Moses was up the mountain,
Lakini wakati huo, zile siku 40 ambao Musa alikuwa mlimani, wana wa Israel wakashindwa kuvumilia, wakashindwa kuvumilia.
the children of Israel, they became impatient. They became impatient. How many times do we become impatient with God?
Mara ngapi umeshindwa kumvumilia na kusubiri kwa Mungu?
How many times do we fail to wait upon him?
Mara ngapi tumeshindwa kuwa na subira kwa Bwana?
How many times do we fail to wait upon his promises?
Mara ngapi tumeshindwa kungoja ahadi zake?
How many times do we choose our own ways over his ways?
Mara ngapi tunachagua njia zetu badala ya njia yake?
How many times do we go ahead of him
Mara ngapi tunaenda mbele ya Mungu badala ya kumgoja?
instead of waiting for him? We choose our ways because we think that God has delayed, and so we choose our shortcuts.
Tunachagua njia yetu kwa sababu tunadhani Mungu amechelewa. Kwa hiyo tunatafuta njia mkato.
And this is what the children of Israel did.
Ndicho alichofanya wana wa Israel.
They told Aaron,
Wakamwambia Haruni, huyu Musa wako
this Moses of yours, he has overstayed.
amekaa muda mrefu sana,
Only 40 days.
siku 40 tu,
He has overstayed.
eti amekaa siku nyingi,
Make us for us a god.
tufanyie Mungu.
I wondered why Aaron accepted that proposal.
Na mimi sielewi kwa nini Haruni alikubali.
But you know, people can be very powerful.
Lakini unajua watu wanaweza kawa na nguvu, eh?
Later, when Moses asked him, and you, Aaron, what is it that you have done?
Baadaye Musa anapomuuliza Haruni, ni nini umefanya?
Aaron revealed this.
Haruni anasema haya,
They wanted to stone me.
walitaka kunipiga mawe,
They forced him.
walimlazimisha.
They said, no, we want you to make us a god.
Wakasema hapana, sisi tutengenezee Mungu.
And so he told them, well, you have the materials.
Akamwambia sawa, si mnazo rasilimali za kutengeneza, nipeni hereni, nipeni cheni zenu,
Give me your earrings. Give me your necklaces. Give me whatever you have, your golden things that you have.
nipeni vitu vyenu vya dhahabu mlivyo navyo.
So they collected them.
Kwa wakakusanya, wakakusanya, wakampa Haruni, wakampa Haruni, na akazikausha, akazikausha, akaziyeyusha.
They collected them. And they gave them to Moses. I mean, they gave them to Aaron. And he melted them. He melted them. And then he made a calf.
Alafu akatengeneza ndama
And then he brought the calf before the children of Israel.
na akaleta ule ndama mbele ya wana wa Israel.
And you hear what the Israelites are saying.
Na unasikia wana wa Israel wanachosema, wameinama mbele ya yule ndama, na hichi ndicho wanachosema,
They bow before the golden calf. And this is what they say. You are our God.
wewe ni Mungu wetu,
You brought us from the land of Egypt.
umetutoa katika nchi ya Misri.
You are the God who brought us from the land of Egypt.
Wewe ni Mungu uliotutoa Misri.
Can you try to sit in the place of God?
Hebu jaribu kukaa kwenye sehemu ya Mungu.
Imagine you were God.
Fikiria wewe ungekuwa Mungu.
And you know, this is why God never gives his seat to anyone.
Na ndio maana Mungu kamwe kiti chake hampi mtu yoyote.
Because I'm imagining.
Kwa sababu unajaribu tu kuwaza.
I'm imagining if that was me, even though I fail many times as a human.
Yaani nawaza ingekuwa mimi, pamoja na kwamba na makosa mengi, lakini ingekuwa mimi.
But I'm imagining if I was God.
Mimi ndo ningekuwa Mungu sasa.
If I were God sitting there.
Yaani ndo nimeketi kwenye kile kiti.
After performing all those miracles in Egypt.
Baada ya kuwatendea miujiza yote kule Misri.
After opening the sea before them.
Baada ya ile kugawanya ile bahari mbele yao.
After bringing water for them from a rock.
Baada ya kuwapa maji kwenye mwamba.
After giving them food from heaven.
Baada ya kuwapa chakula kutoka mbinguni.
And here they bow before their own necklaces and earrings.
Eti wanaabudu hereni na cheni zao.
And they are saying, you are actually the one who brought us from the land of Egypt.
Alafu anasema wewe ndo ulitutoa katika ile nchi ya Misri.
By the time comes back to his seat.
Yaani angekuwa amesha amerudi kwenye kiti chake huyu Mungu.
By the time God comes to take back his seat,
Yaani Mungu angekuwa amerudi kwenye kiti chake,
he would have, I mean, the crisis that he would have found.
janga ambalo angelikuta.
And you know, this is why at one time, Peter asked Jesus, shall we call fire from heaven?
Na kuna wakati Petro anamuuliza Yesu, tuite moto kutoka mbinguni?
Because that is humanity.
Kwa sababu ni ubinadamu.
He was angered.
Yaani alikuwa amekasirishwa.
Now, can you imagine how God felt?
Fikiria sasa Mungu alijisikiaje?
And so God tells Moses in chapter 9 when you read,
Sasa tunaona hii sura ya 9 Mungu anamwambia Musa,
go down and see your people.
hebu shuka ukaone watu wako.
God now decides they are not my people.
Mungu ameamua sasa hawa sio watu wangu.
Go down and see your people.
Nenda kaone watu wako Musa.
They have messed up.
Wameharibu vibaya.
They have defiled themselves.
Wamejichafua, wamejinajisi.
And he tells Moses, I am going to wipe them off
Na anamwambia Musa, nitawafutilia mbali na nitakufanya taifa kuu.
and I will make you a great nation. But Moses says, no, God.
Musa anasema, Baba, hapana Mungu.
When you do that,
Unapofanya hivyo,
then people will believe, will think
watu watafikiri
it is because you promised your people to take them into a land and you failed to fulfill the promise.
ni kwa sababu uliahidi utawapeleka kwenye nchi ya ahadi na umeshindwa kutimiza ahadi hiyo.
And what happens to your name?
Sasa nini kitatokea kwa jina lako Mungu?
Well, God accepted. Actually, Moses said, I went before God 40 days praying for you.
Na Musa anasema nilienda siku 40 mbele za Bwana nikiwaombea.
And God was merciful
Na Mungu alikuwa Mungu wa rehema
that he restored you back.
kiasi kwamba aliwarejesha tena.
But you know, when Moses went down
Lakini Musa aliposhuka chini
and he found what they had done,
na alipokuta kile alichokuwa amefanya,
he's actually the one who killed them instead.
tena Musa mwenyewe aliwaua.
He's the one who pronounced death upon them.
Alitamka kifo kwao.
Even though he had told God, no.
Pamoja na kwamba yeye huyo huyo alisema, alimwambia Mungu hapana.
Again, I see something here. Again, I see something here.
Kuna kitu ninaona hapa.
God is merciful.
Jamani, Mungu ni Mungu wa rehema.
He was merciful for them.
Alikuwa na rehema kwao.
He was merciful upon the Israelites.
Alikuwa na rehema juu ya wana Israel.
When he was supposed to wipe them away.
Sehemu ambapo alitakiwa awafutilie mbali.
When he was supposed to punish them severely.
Sehemu ambapo alitakiwa awaadhibu.
When he was supposed to kill them.
Sehemu ambapo alitakiwa waue.
He became merciful.
Akawa Mungu wa rehema.
He forgave them.
Akawasamehe.
He restored them for his name's sake.
Akawarejesha kwa ajili ya jina lake.
And let me tell you,
Ngoja nikwambie,
in chapter 10,
ukisoma sura ya 10,
Moses begins by telling them the way God called him back to the mountain to give him another set of tablets.
Musa sasa anawaeleza namna gani Mungu alivyomuita aweze kupata tena zile mawe tena mengine mapya.
He went back.
Alirudi
He was given new tablets.
akapewa yale mawe tena mapya ya amri 10.
Why?
Kwa nini?
Because God still wanted to have a relationship with Israel.
Kwa sababu Mungu bado alitaka kuwa na mahusiano na wana wa Israel.
He still wanted to relate to this rebellious people.
Bado alitaka kuhusiana na hao watu ambao wameasi.
He still wanted to draw them closer to himself.
Bado alitaka wavute karibu naye.
He still wanted to walk with them.
Bado alitaka kutembea nao.
How many times does God do this to us?
Mara ngapi Mungu anafanya vivyo hivyo kwetu?
We mess up.
Tunaharibu,
We walk away from him.
tunaenda mbali naye, tunakuwa sio watii.
We become disobedient. But because he's a loving God,
Lakini kwa sababu ni Mungu wa upendo,
but because he is a gracious God,
kwa sababu ni Mungu wa rehema,
yes, he calls us back.
anatuita tena, anatuita tena, anatuita tena.
He calls us back. He calls us back. Not because he lacks some other people.
Sio kwa sababu amekosa watu wengine,
Not because he doesn't see other people to walk with.
sio kwa sababu haoni watu wengine wa kutembea nao, sio kwa sababu ana uhitaji fulani,
Not because he is in need of anything. Not because we are better than anyone else.
sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wengine, sio kwa sababu tunafanya mema.
Not because we are doing any good. No, no, not because of anything on our side.
Hapana, hapana, sio kwa sababu ya lolote kwa upande wetu,
But because he wants to relate to us.
lakini kwa sababu anataka mahusiano na sisi, kwa sababu anataka kuhusiana na sisi, kwa sababu anataka bado kuhusiana na sisi.
But because he wants to relate with us. But because he still wants to relate to us. And it is for our own good.
Na ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, ni kwa ajili ya wema wetu sisi wenyewe.
It is for our own good. If we get lost, he is not losing anything.
Sisi tukipotea, yeye Mungu hapotezi.
If we get lost, he will not lack anything.
Sisi tukipotea, yeye Mungu hapungukiwi.
We do not change the fact that he is God.
Hatubadilishi kwamba yeye ni Mungu.
In the book of 2 Timothy,
Ukisoma Timotheo wa pili, nafikiri ni ile sura ya pili,
I think it's chapter 2. He says he is to be trusted. He is to be believed.
inasema yeye ni wa kuaminiwa,
And even if we don't believe him,
na hata tusipomwamini
he remains trustworthy
anabaki kuaminiwa tu,
because he cannot deny himself.
kwa sababu hawezi kujikana.
So if we fail to believe him, we don't change anything in his nature.
Kwa sisi tusipomwamini,
We don't change anything in his nature.
hatubadilishi namna yake, hatubadilishi namna alivyo.
He remains faithful.
Anabaki kuaminiwa na anabaki kuaminiwa,
And he remains to be trusted. Because there are so many others out there
kwa sababu wapo wengi huko nje ambao wanamwamini, ambao wanamwabudu.
who believe in him, who worship him. And he says, even if we don't believe him, even if we don't praise him, he is able to even raise stones so that they may worship him.
Na anasema hata usipomwamini, hata usipomsifu, anaweza kuinua hata mawe ili aweze kumwabudu.
And so when he calls us to himself, when he brings us to him, when he lets to him, he lets him with us.
Hivi anapotuvuta karibu kwake, anapojivuta kwake,
When he builds the relationship with us,
anapohusiana, anapojenga mahusiano na sisi, ni kwa ajili ya uzuri wetu sisi wenyewe.
it is for our own God. And so he says to Moses says to the children of Israel,
Musa anaambia wana wa Israel,
God has done all these things to you, Israel.
Mungu amefanya mambo yote haya kwenu wana wa Israel.
Actually, somewhere else he says he has shown you all this good.
Tena kuna sehemu inasema amekuonyesha wema wote huu.
And he asks a question.
Na anauliza swali,
And what does God want? What does God require of you?
Mungu anataka nini? Anahitaji nini kutoka kwako?
What does he require of you?
Anataka nini kutoka kwako?
You know, this is one of those questions that we call rhetorical questions.
Haya ni yale maswali ambayo tunaitwa swali lenye
Lina majibu.
lina majibu.
It has answers.
Ni swali ambalo unauliza lakini tayari lina majibu.
The answers are obvious.
Majibu yanaeleweka kabisa.
Because God says, what do I need from you?
Maana Mungu anauliza nini anakitaka kwako?
What does God require of you?
Nini anakitaka kwako?
He has done all these things to you.
Amefanya mambo haya yote kwako.
You have always been rebellious, O Israel.
Kila mara umekuwa unaasi ya Israel.
And all the times you have rebelled,
Na kila mara ulipoasi amekurejesha, amekuvuta, amekuita tena.
he has restored you. He has called you back. He has paid the price for restoring you.
Amelipa gharama ya urejesho kwako,
Because you could not restore yourself.
kwa sababu hukuwa na uwezo wa kujirejesha.
And what does he require of you?
Na anataka nini kwako?
He says, what does he require of you?
Nini anataka?
But that you will fear him.
Ni kwamba wewe tu ukamuogope.
Let me mention the few things that he mentions here that I have summarized as the way we relate to God.
Mambo machache nataka nitaje hapa ambayo nimeweka tu kwa ufupi kwa namna tunavyohusiana na Mungu.
Number one, he says,
Jambo la kwanza anasema
but that you may fear him.
kwamba unihofu.
Yes, that's a good word. That you may fear him.
Kwamba unihofu.
And the fear we are speaking about here,
Na hofu tunayoizungumzia hapa
we are not speaking of being afraid.
sio ile hofu kwamba unaogopa
We are not speaking of being terrified.
au unatetereka.
We are speaking of delighting in him.
Tunaongelea kwamba unamfurahia yeye.
We are speaking of revering him.
Tunamwongelea yeye kujifunua.
God is saying, what do I need from you?
Mungu anasema nataka nini kwako?
Why have I done all these things?
Kwa nini nimefanya haya yote?
Why have I restored you?
Kwa nini nimekurejesha?
Why have I saved you?
Kwa nini nimekuokoa?
Why have I died for you?
Kwa nini nimekufa kwa ajili yako?
Why, why, why?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Nothing but that you may fear me, that you may revere me.
Hakuna cha ziada isipokuwa wewe unihofu
Uniheshimu.
na uniheshimu.
God loves to be revered.
Mungu anapenda kuheshimiwa.
Many places, not once, that he says, I am a jealous God.
Mara nyingi ukisoma utasikia anasema mimi ni Mungu mwenye wivu.
I am a jealous God.
Mungu mwenye wivu.
He tells the Israelites, I am a jealous God.
Anaambia wana wa Israel, mimi ni Mungu mwenye wivu.
I don't share my glory with anyone.
Mimi utukufu wangu siushirikishani na mtu mwingine yote.
Anytime you allow anyone else to touch my glory.
Ukiruhusu mtu mwingine yote kugusa utukufu wangu.
And you know how we allow other things to touch God's glory?
Unajua namna gani tunaruhusu mambo mengine yaguse utukufu wa Mungu?
It's when we give priority to those other things.
Tunapotoa kipaumbele kwa vile vitu vingine.
When they become a priority to us above God.
Yale mambo mengine yanapokuwa kipaumbele zaidi ya Mungu.
And these days, we have so many things that have priority.
Na siku hizi tuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa kipaumbele.
So many things that give God a second or third position.
Mambo mengi sana ambayo anampa Mungu nafasi ya pili ama ya tatu.
Even when we say God is number one,
Hata tunaposema kwamba Mungu ni nambari moja, kwa maneno yetu,
by our words, our actions speak a different thing.
matendo yetu huzungumza tofauti.
I was just thinking, I'm somehow busy these days.
Nilikuwa nawaza tu namna gani ninakuwa na mambo mengi siku hizi.
I am a Bible school teacher,
Mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia
and I teach the master's and the PhD level.
na nawafundisha wale wa PhD na shahada
Yes, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu.
za uzamili. Shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu.
Zamivu. That's the doctoral level, the doctorate. Now, their exams are not simple.
Mitihani yao sio mepesi.
They write papers.
Wanaandika mitihani mingi.
And they, like now I'm grading, I just taught a course of some students in Swaziland, a school called Eswatini,
Nilifundisha, kuna kozi nimefundisha kule nchini Swaziland kwenye chuo kinaitwa Eswatini,
on biblical interpretation, how to interpret scriptures.
namna ya kutafsiri maandiko.
I was given 20 students.
Nilipewa wanafunzi 20
And each of those students
na kila mmoja wale wanafunzi
writes 4 in-course assignments, 4 papers.
anaandika tuseme makaratasi 4, assignments 4,
No, assignments. And each assignment is between 6 to 8 pages.
na kila assignment ni karibia ukurasa 6 mpaka 8.
And then they are writing a final paper.
Alafu wanaandika ule mtihani wa mwisho, kila mmoja wao
Each of them is writing a 20 to 25 pages paper.
anaandika mtihani wa ukurasa 20 mpaka 25.
And I'm giving 1 month to grade those papers.
Na nina mwezi mmoja tu nimalize kusahihisha mitihani yote hii.
And that is not the only course I'm teaching.
Na sio kozi pekee ninayofundisha.
I have some other classes.
Nina madarasa mengine.
I have some leadership responsibilities.
Nina majukumu ya kiuongozi na majukumu ya kifamilia.
And I have family responsibilities. And I have neighbors who want me to visit them.
Na bado hapo na majirani wanaotaka niwatembelee.
And I have church members who know I am their pastor.
Na bado kuna washirika ambao wanajua mimi ni mchungaji wao.
And I have extended family.
Na nina familia wengine.
Just like many of you have many responsibilities.
Kama vile wewe ulivyo na majukumu mengi.
And you only have 24 hours a day.
Na una masaa 24 tu.
When responsibilities are added,
Sasa majukumu yakiongezeka,
majukumu yanapo, I guess God adds some more hours to you. You're given like 27, 26.
eti Mungu anakuongezea masaa kama 27 hivi ziada.
My question, let me ask you a question.
Nikuulize swali.
Where do you reduce
Wapi sasa unapunguza
so that you may take care of all these responsibilities?
ili sasa uweze kuhudumia majukumu yote ulionayo?
Where do you reduce?
Wapi unapunguza?
One thing that I have not mentioned is that because I am a child of God, I also need to work on developing my relationship with Him. Reading the Bible.
Kitu kimoja sijaongezea kwenye yale majukumu ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu, lazima nisome Biblia, lazima niombe,
I need to pray. Plus all those things.
na hayo mambo mengine yote.
I need to go win others to Christ.
Lazima niende nikavune watu wengine kwa ajili ya Kristo.
My question is, when all these things pile up,
Swali langu ni hili. Haya mambo yote sasa yakipandiana,
where do I reduce so that I get more time?
ni wapi ninapunguza ili nipate muda?
If you are sincere,
Yaani ukiwa mkweli,
if you are sincere with yourself,
ukiwa mkweli kabisa,
where do you reduce?
wapi unapunguza?
Many times we reduce our time with God.
Mara nyingi tunapunguza muda wetu na Mungu.
We say, because I have so many things to do,
Unasema kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya,
then I was praying for 2 hours, let me pray for 1 hour.
nilikuwa naomba masaa mawili, basi napunguza liwe lisaa moja.
I was reading 2 chapters, let me read 1 chapter.
Nilikuwa nasoma sura mbili, sasa napunguza, nitasoma moja.
Or let me just do this today, I will read scriptures tomorrow.
Acha nifanye hiki leo, nitafanya vingine kesho.
I will pray in the evening.
Nitaomba basi jioni.
And you end up having, I mean, some of us have remained with the prayer that we do during meals, praying for food.
Na wengine maombi pekee tuliyobaki nayo ni yale maombi wakati kabla tujala.
Father, bless this food.
Baba, bariki chakula hiki kwa jina la Yesu, amina.
In the name of Jesus, amen. And when we wake up in the morning, the kind of prayer that we pray, you're praying while doing things.
Na tukiamka asubuhi, yale maombi tunaomba sasa.
Father, thank you so much.
Yaani unaomba huku unafanya vitu vingine. Asante Yesu.
Hallelujah. Thank you for waking me up.
Hallelujah. Asante kuniamsha asubuhi.
You're ironing. Thank you so much.
Huku na pasi.
Oh, for protecting me, Lord.
Asante. Oh, umenilinda Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
You're gone. You're outside. You're already moving.
Yaani na hapo umeshamaliza tayari uko nje.
When you come back in the evening, you're so much exhausted.
Ukirudi jioni umeshachoka mno.
You have been up and down with so many things.
Umekuwa unapilika nyingi na mambo mengi.
You go to shower, to take bath.
Unaenda tu kuoga,
And then you get into your bed sheets.
unaingia kitandani kwako kwenye mashuka.
And you say, Lord, I thank you.
Baba nakushukuru.
You're gone.
Umeenda.
How do you develop your relationship with God?
Unaweka mkakati gani wa kuendeleza mahusiano yako na Mungu
Amidst your so many responsibilities.
katikati ya majukumu mengi ulionayo?
And some of us, the responsibilities are ministerial responsibilities.
Na wengi wetu tena majukumu yetu ni majukumu ya kihuduma.
We need to go and preach.
Inabidi twende tuhubiri.
We are leading other pastors.
Tunaongoza wachungaji wengine.
We are teaching in a Bible school.
Tunafundisha Bible school.
And so we think.
Hivyo tunadhani
And so we think that because we are doing it for God,
eti kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mungu, eti kwa sababu uko busy kwa ajili ya Mungu, kwamba hiyo inatosha.
because we are busy for Him, that is sufficient. No, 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 my friend.
Hapana rafiki yangu.
Even if you are a praise leader,
Hata kama ni kiongozi wa sifa na ibada,
you come every day here to prepare for leading worship.
na unakuja hapa kila siku kujiandaa kwa ajili ya kuongoza ibada,
Even if you are a preacher, you go everywhere and preach.
hata kama wewe ni mhubiri, unaenda huku na kule ukihubiri,
God is more interested.
Mungu kwake ambacho ni cha muhimu,
He is more interested in relating with you.
ana umuhimu kwake ni wewe kuhusiana naye.
He is more interested with your relationship with Him.
Cha muhimu ni mahusiano yako na yeye, kwamba wewe uko naye, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yake, lakini pamoja naye.
That you are with Him. Not only for Him. Not only for Him, but with Him. The Bible says it when He was calling His disciples, the day He was choosing the 12, the scriptures say He called them so that they may be with Him and that He may send them.
Biblia inasema alipokuwa anaita wanafunzi, siku anachagua 12, maandiko yanasema aliwaita ili waweze kuwa naye na ili yeye aweze kuwatumikia.
So He wanted to be with them first before He sends them.
Alitaka kuwa nao kwanza kabla hajawatuma.
He wants to be with you first before you can go for Him, before you can do for Him, before you can serve Him.
Anataka kuwa na wewe kwanza kabla hujaenda kwa ajili yake, kabla hujatenda kwa ajili yake, kabla hujamtumikia.
He wants to be with you first.
Anataka kuwa na wewe kwanza.
He wants to relate with you first.
Anataka kuhusiana na wewe.
That is, He is more interested in you.
Hicho ndo cha muhimu kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
You remember when Jesus visited Mary and Martha?
Unakumbuka Yesu alipomtembelea Maria na Martha?
When He visited their house, when He visited their home,
Alipotembelea nyumba yao, alipotembelea nyumba yao,
these two sisters
hawa ndugu wawili
displayed different kinds of relationship with Christ.
walionyesha aina ya mahusiano walionao na Yesu.
Martha was busy in the kitchen.
Martha alikuwa busy jikoni, na sio jambo baya kuwa na heka heka kwa ajili ya mgeni.
And it's not a bad thing to be busy for a guest. My friend, a guest has come to your house.
Mgeni amekuja nyumbani, na sisi wanawake hatujisikii vizuri sana.
And we women, we don't feel good. Of course, if we are good women,
Kama ni wanawake wazuri, hatujisikii vizuri.
we don't feel good. Someone coming to our house and then he goes out without anything.
Mtu eti amekuja nyumbani alafu anaondoka bila kitu.
We want to give him a cup of something.
Nataka umpe kikombe cha kitu fulani.
And so Martha was doing a very ordinary thing.
Kwa hiyo Martha alikuwa anafanya jambo la kawaida kabisa.
He wanted to give service to Jesus.
Alitaka kutoa huduma kwa Yesu.
He was busy in the kitchen, busy everywhere.
Alikuwa busy jikoni, busy kila mahali.
But here is Mary.
Lakini Mary yuko hapa.
Mary is sitting at the feet of Jesus.
Mariam amekaa kwenye miguu ya Yesu.
He's listening to him.
Anamsikiliza.
He's listening to him. And Martha says, Lord, don't you think that my sister is not helping me?
Anamsikiliza. Martha anasema, Bwana, huoni dada yangu kwamba hanisaidii?
He's just seated there.
Ameketi tu hapo.
Instead of coming to help me serve you,
Badala ya kuja kunisaidia kuhudumia, ameketi tu hapo na wewe.
he's just sitting there with you. And Jesus says, Martha, you are troubled with so many things, but only one thing is needed.
Yesu anamwambia, Martha, mbona unasumbuka na mambo mengi? Lakini jambo moja linahitajika, na Maria amefanya hicho, ameonyesha hicho,
And Mary has chosen that. Mary has chosen that. And it will never be removed from her.
na hakitaondolewa kwake.
Let me tell you, friends, every other thing will go.
Nikwambie rafiki, mambo yote yatapita,
But our relationship with Him, if we cling to that, if we cling to that, if we cling to that, other things will go, but that will never go.
lakini mahusiano yetu na yeye, tuking'ang'ana na hicho, uking'ang'ana na hicho, uking'ang'ana na hicho, mambo mengine yatapita, lakini hicho hakitapita.
Actually, our relationship with Him will give us everything.
Tena mahusiano yetu naye yatatupa kila tunachohitaji, itatupa kila tunachohitaji, kwa sababu tunahusiana naye, kwa sababu tunatembea naye, kwa sababu tunamwabudu na kumheshimu, kwa sababu tunamhofu, tutapata kile tunachokihitaji,
It will give us everything. Because we are relating with Him. Because we are walking with Him. Because we are revering Him. Because we are fearing Him. We will get every other thing. Because all that we have springs out of our relationship with Him.
kwa sababu vyote tulivyo navyo vinatoka kwenye yale mahusiano yetu.
Moses says, what does God require of you?
Musa anasema, Mungu anahitaji nini kwako?
But that you may fear Him.
Ni kwamba wewe umuhofu.
Another thing he says, what does God require of you, O children of Israel?
Kitu kingine anasema, nini Mungu anahitaji kwako, wana wa Israel?
What does he require of you?
Nini anataka kwako?
The second thing he wants is that you may walk in his ways.
Jambo la pili anataka kwamba tutembee katika njia zake.
That you may walk in his ways.
Tembea katika njia zake.
That you may walk in his ways.
Tembea katika njia zake.
Because there's no way you can develop a relationship with him
Kwa sababu hamna namna utakuwa na mahusiano naye
if you are walking contrary to his ways.
kama unaenda kinyume na njia zake.
If he says go this way
Kama akisema twende njia hii na wewe ukaenda njia hii,
and you go this way, you are not never going to develop a relationship with him.
hautakuwa na mahusiano naye.
He asks somewhere, can two walk together if they are not in agreement?
Anamuuliza Samueli, je, wawili waweza kutembea pamoja kama hawajapatana?
Can they walk together if they are not in agreement?
Wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana?
And so he tells the children of Israel, I'm doing all these things.
Hivyo anaambia wana wa Israeli, ninafanya haya yote, ninasamehe dhambi zenu,
I am forgiving your sins. I am bringing you back to myself.
ninakuleta karibu, ninakurejesha kwa ajili ya jambo moja, utembee na mimi, utembee njia zangu, utembee katika njia yangu, utembee katika njia yangu, utembee katika njia yangu, utembee katika njia yangu.
I am restoring you just for one thing, that you may walk with me. That you may walk in my ways. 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 There are so many things happening these days.
Kuna mambo mengi sana yanatokea siku za leo.
The devil has a lot of shortcuts.
Shetani ana mikato mikato mingi.
You know, God is a God of timing.
Unajua Mungu ni muda wa wakati, Mungu wa wakati.
I was speaking to a friend yesterday.
Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu jana.
I just remembered when I was in Bible school.
Nikakumbuka nilipokuwa chuo cha Biblia.
You know, I got saved from a Catholic background.
Mimi nimetoka kwenye familia au ya Kikatoliki.
Catholic, yes. Both my parents were Catholics.
Wazazi wangu wote wawili walikuwa Wakatoliki.
I'm saying were Catholics because they are now born again.
Ninasema walikuwa Katoliki kwa sababu sasa wameokoka.
And my father has gone to heaven.
Na baba yangu ametangulia, ameenda mbinguni.
But when I got saved,
Lakini nilipookoka,
of course, I got saved from a very staunch, a very strong religious background.
yani niliokoka nikiwa na misingi haswa ya dini hiyo.
I was preparing to be one of those nuns. I was going to be a sister.
Nilikuwa naandaliwa kuwa sister. Sijui kwa Kiswahili sister.
Yes, your sister. I actually had started putting on the white and purple dresses.
Na yale mavazi ya kisista yale meupe na ya zambarau nilishaanza kuvaa.
I was now going to the stage of going to the training centers.
Kwa sasa nilikuwa najiandaa kwenda kwenye mafunzo.
I was in secondary school.
Nilikuwa sekondari, wakati niko sekondari.
I made sure that everyone who says she's born again from the Catholic Church,
Nilihakikisha kwamba kila mtu aliyesema ameokoka kutoka kanisa Katoliki, kwa sababu nilikuwa kiongozi,
because I was a leader, I will make sure that she comes back.
nilikuwa nahakikisha kwamba anarudi.
I would call them, sit with them. I became very hard on them.
Yaani nilikuwa nawaita, nilikuwa nawasema.
And when I went to Form 5,
Nilipoenda kidato cha 5, nikawa kiongozi tena.
again I became a leader. And so I was very tough on those people who leave the church and they say they are born again.
Kwa kweli nilikuwa sina mzaha kabisa na watu ambao walikuwa wanasema wanaokoka alafu wako kwenye Katoliki.
Yes, they're living our faith.
Wanaishi wameacha imani yetu.
Wanaiacha imani yetu. And they're going and they're saying, I'm born again.
Na yetu wanasema wamechagua kuokoka.
And so I started praying.
Nikaanza kuomba.
One time I fasted for 3 days as a Catholic.
Kuna siku nilifunga siku 3 kama Mkatoliki.
It was February 1992.
February mwaka 1992.
I was in Form 5.
Nilikuwa kidato cha 5.
And I prayed.
Nikaomba.
I was telling God. I was actually quoting scriptures.
Nikamwambia Mungu, tena nikiwa na maandiko,
I was quoting chapter 17 of the book of John,
nilikuwa nasema ule mstari wa kitabu cha Yohana 17,
which says, those that you have given me.
wale ambao
I was praying that those that God had given me will not be lost.
na nikawa naomba kwamba wale ambao Mungu amenipa wasipotee.
I fasted for 3 days.
Nilifunga siku 3.
On the Third day, when I ate my first food,
Siku ya tatu nilipokula sasa chakula changu cha kwanza,
that night
huo usiku
is the day I got saved.
ni siku niliyookoka.
The day I just broke my fast, I finished praying that others will not be saved. I was seriously praying that the Catholics will not be saved.
Nilikuwa ninaomba, nimefunga kwamba Wakatoliki wasiokoke.
And I was very sincere that they are getting lost.
Na nilikuwa kabisa naona kwamba wanapotea.
And that day,
Siku hiyo sasa
I got saved.
niliokoka.
Of course, the first thing that happened,
Jambo la kwanza lililotokea,
I was expelled from school.
nilifukuzwa shuleni.
The second thing that happened, when I went home, I was expelled from home.
Jambo la pili lililotokea, niliporudi nyumbani, nilifukuzwa nyumbani.
And of course, that became my miracle.
Na huu kama muujiza wangu, kwa sababu mara ya kwanza
Because for the first time, it was my first time to get into Dar es Salaam.
ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa mimi kuingia Dar es Salaam kutoka Arusha.
From Arusha, I went to Dar es Salaam.
Nikaenda Dar es Salaam.
I didn't know where to go.
Sikujua wapi niende.
So I, of course, well, I have just shortened the story. I went back to school later.
Nimefupisha tu hadithi. Nilirudi tena shuleni baadaye, nikamaliza kidato cha 6.
I finished Form 6. And when I went home again, my parents really tortured me.
Niliporudi tena nyumbani, wazazi wangu walinitesa.
I ran away and went to Dar es Salaam.
Nilikimbia nikaenda Dar es Salaam.
I was looking for my friend, one of those sisters who led me to the Lord.
Natafuta rafiki yangu, wale mmoja wa masista walioniongoza kwa Bwana.
Wale madada walioniongoza.
Madada walioniongoza kwa Bwana.
And I happened to stay in the late Kibona's family.
Na ikatokea nikakaa katika nyumba ya kina Kibona ambao alishatangulia.
Yes, yes. He was a minister.
Alikuwa mtumishi,
Waziri, yes.
waziri, alikuwa waziri.
So I happened, because of the torment that I was receiving, I happened to go and become part of a minister's family.
Kwa na mimi nikawa sasa sehemu ya familia ya waziri.
You see?
Umeona sasa?
All things work for God.
Mambo yote yanaenda kwa ajili yetu.
You know, all things.
Katika mambo yote Mungu hufanya kazi kwa ajili ya wema wale wanaomwamini.
God works for the good of those who believe him. And so because I was expelled from home,
Kwa sababu sasa nimefukuzwa nyumbani, nikaenda Dar es Salaam.
I went to Dar es Salaam. And because I was expelled from home, I stayed in a minister's house.
Na kwa sababu nilifukuzwa nyumbani, nikakaa nyumbani kwa waziri.
Hallelujah.
Haleluya.
But let me tell you,
Ngoja nikwambie sasa.
when I accepted later, I accepted the call of God.
Baadaye nilikubali wito wa Mungu.
I went to Bible school.
Nikaenda chuo cha Biblia.
And because my parents were not happy about me,
Na kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawajafurahia,
they didn't give me anything.
hawakunipa chochote.
I didn't have a sponsor, and my parents did not pay for me, even a coin for pocket money.
Sikuwa na sponsor, na wazazi wangu hawakulipia hata pocket money.
But at the college, I saw my friends being visited by their parents,
Lakini nilipokuwa chuoni, niliona marafiki zangu wakitembelewa na wazazi wao.
and I became envious.
Na kwa kweli nikawa na wivu.
I started saying, God, look at my friends.
Kasema, Mungu, ona marafiki zangu.
Look at my friends.
Ona marafiki zangu.
And what is the problem with me?
Na mimi unaona na shida gani?
Can't you speak to my parents?
Huwezi kuzungumza na wazazi wangu.
And God was not happy at all.
Na Mungu hakufurahia hilo.
He rebuked me.
Akanikataza.
He rebuked me.
Akanikataza.
You know why he rebuked me?
Unajua kwa nini alinikataza?
I was choosing shortcuts rather than his ways.
Nilikuwa natafuta njia fupi badala ya njia yake.
I had my own ways.
Nilikuwa na njia zangu.
I wanted my parents to take care of me.
Nilitaka wazazi wangu wanitunze.
I wanted them to give me money.
Nilitaka wanipe fedha.
God sent a person, and this person asked me, this is what God is saying.
Mungu akamtuma mtu. Na huyo mtu akaniuliza, hiki ndicho Mungu anasema.
Do you want to be taken care of by your parents or by him?
Je, unataka utunzwe na wazazi au utunzwe na Mungu?
What would you have said?
Wewe ungesemaje?
I just remembered that they are not even taking care of me.
Nikakumbuka, kumbe hata hawanihudumii.
And even if they were,
Na hata kama ungekuwa wananihudumia, ni wanadamu.
they're humans. One time they will fail.
Kuna siku watashindwa, watakosa fedha, wanaweza wakafa.
They will lack money. They will probably die. I said, no, I want God to take care of me.
Akasema mimi nataka Mungu anitunze,
I choose him over them.
ninamchagua yeye badala ya wazazi.
And God was very angry. God was very angry with me.
Na Mungu alikuwa amenikasirikia sana.
That sister said,
Yule dada akaniambia,
then stop complaining.
na acha kulalamika, acha kulalamika.
Stop complaining. And she left.
Akaondoka.
I repented that day like never before.
Nilitubu sikio kama sijawahi kutubu maishani.
I repented the whole day.
Siku nzima ninatubu.
You know, my dear brothers and sisters,
Najua ndugu zangu,
sometimes we look at the ways of God.
wakati mwingine tunaangalia namna ya Mungu,
We look at the methods of God.
tunaangalia njia za Mungu,
And we feel like they are taking too long.
na tunaona kama vile yanachukua muda mrefu.
And yes, sometimes they have to take long.
Na ndio kuna wakati naweza ikachukua muda mrefu,
Because God is never interested with shortcuts.
kwa sababu Mungu hahusiani kabisa na mkato mikato.
Many times when people chose to take shortcuts,
Mara nyingi watu walipochagua njia ya mkato, matokeo hayakuwa mazuri.
the results were not good. Ask Sarah.
Muulize Sarai,
When she chose a shortcut over God's way,
alipochagua njia fupi badala ya njia ya Mungu,
she ran us into problems to this day.
yana akatuletea shida mpaka leo.
Ask anyone who has ever taken a shortcut against God's way.
Muulize mtu yoyote aliyechukua njia fupi kinyume na njia ya Mungu.
And always, God's ways are straight.
Na siku zote njia za Mungu zimenyoka.
They are righteous.
Zimenyoka.
And that is why people tend to take shortcuts.
Na ndio maana watu wanachukua njia fupi, wanachagua njia rahisi ambazo wala sio njia za Mungu.
They take easy ways, which are never God's ways. Moses is telling the people of Israel, this is what I want from you, so that you may have a relationship with me.
Musa anawaambia wana wa Israeli, hiki ndicho ambacho nataka kwako, ili uweze kuwa na mahusiano na mimi.
Walk in my ways.
Tembea katika njia zangu.
Walk in my ways.
Tembea katika njia zangu.
Walk in my ways.
Tembea katika njia zangu.
And the third thing he says, love me with all your soul,
Jambo la tatu anasema, nipende na nafsi yako yote na moyo wako wote.
with all your heart. Love me.
Nipende,
Delight in me.
nifurahie, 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 nifurahie.
Delight in me. Delight in me. Delight in me. God likes to be loved.
Mungu jamani anapenda kupendwa.
He likes to be loved.
Anapenda kupendwa.
And he says, I love those who love me.
Na anasema nawapenda wale wanipendao,
Those who delight in my ways.
wale wanaofuata njia zangu, ninawapenda.
I love them. And the way to stay in relationship with God
Na namna kukaa kwenye mahusiano na Mungu
is to give yourself completely to him.
ni kujitoa mazima, mazima kwa Mungu, mazima kwa Mungu.
Completely to him. Completely to him. He says, with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all you have, you give yourself to him completely, completely, completely in loving him.
Anasema kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, jitoe mazima, mazima, mazima katika kumpenda.
God does not like partiality.
Mungu hapendi watu wanaofanya vitu nusu nusu.
God does not like partiality.
Mungu hapendi watu wanaofanya vitu nusu nusu.
He doesn't like the middle ground.
Hapendi watu ambao wako pale katikati.
He doesn't like mediocres.
Hapendi watu wanaofanya vitu kwa ukawaida.
Oh, he wants people who want to be excellent in everything, including loving him.
Mungu anataka watu ambao watakuwa bora katika kila maeneo, ikiwemo katika kumpenda.
And that is what he wants for us.
Na ndicho anachotaka kwetu.
That is what he wants for us.
Ndicho anachotaka kwetu.
That we may love him with everything.
Kwamba umpende na kila kitu.
That we may love him with everything.
Umpende na kila kitu.
Loving him with everything leads us to give him everything we have.
Ukimpenda na kila kitu, inatupeleka kutoa kila kitu tulicho nacho.
Our lives and our belongings.
Maisha yetu na vyote tulivyo navyo ni vyake.
They are his. And finally he says, serve me.
Na cha mwisho anasema nitumikie.
The last thing,
Cha mwisho, nitumikie.
serve me. You fear me.
Unanihofu,
You observe my ways. You walk in my ways.
Unatembea kwa njia zangu,
You love me.
unanipenda,
Only then
ndipo
can you serve me truly.
utakapoweza kunitumikia vilivyo.
Only if you truly love me.
Kama tu utanipenda,
Only if you truly walk in my ways.
kama utatembea kwa njia yangu,
Only if you fear me,
kama unanihofu,
you will serve me.
utaweza kunitumikia.
Your service to me will be meaningful.
Utumishi wako utakuwa na maana.
Your service to me will be genuine.
Utumishi wako utakuwa wa kweli,
Because you have, first of all, given yourself to me.
kwa sababu kwanza umejitoa kikamilifu kwangu.
You have built, you have invested on relating to me.
Umejenga, umewekeza katika kuhusiana na mimi.
What am I saying this morning?
Nasema nini asubuhi ya leo?
What am I saying this morning?
Nasema nini asubuhi ya leo?
And this is so strong in my heart.
Na imekuja kwa nguvu sana moyoni.
When I was praying,
Wakati naomba,
God impressed this so hard on my heart.
Mungu aliweka mzigo huu kwa nguvu sana moyoni.
I want a relationship.
Nataka mahusiano.
I want a relationship.
Ninataka mahusiano.
I want a relationship.
Nataka mahusiano.
These days we have so many church goers.
Siku hizi tuna watu wengi waenda kanisani.
They go to church.
Wanaenda kanisani.
They stand to worship with us.
Tena wanasimama wanaabudu nasi.
They give offerings.
Wanatoa sadaka.
They give tithes.
Wanatoa mafungu ya kumi.
They contribute to our projects.
Wanashiriki kwenye miradi mbalimbali.
And God is looking at them.
Na Mungu anawatazama.
He is not seeing a relationship.
Haoni hayo mahusiano.
And he's seeing them losing it.
Na anaona kama wanapoteza.
This is what he did with Cornelius.
Hiki ndicho alichofanya kwa Kornelio.
He looked at Cornelius.
Alimwangalia Kornelio.
He was giving sacrifices.
Alikuwa anatoa sadaka.
He was giving offerings.
Alikuwa anatoa sadaka.
He was praying.
Alikuwa anaomba.
And God discovered, even though this person is doing all these things, there's one thing he has not done.
Na Mungu akagundua, pamoja na kwamba mtu huyu anafanya haya yote, kuna kitu bado hajafanya.
He has not entered into a true relationship with him.
Hajaingia katika mahusiano ya kweli na mimi.
Graciously, he sent a person to him so that he may help him come into a relationship with him.
Akamtuma mtu kwake ili aweze kumsaidia aweze kuwa na mahusiano.
I have been sent this morning.
Nimetumwa asubuhi ya leo.
I have been sent this morning.
Nimetumwa asubuhi ya leo.
There are so many things you are doing.
Kuna mambo mengi unafanya.
Yes, you're coming to church.
Kweli unakuja kanisani.
Yes, you're singing.
Kweli unaimba.
Yes, you're giving offerings.
Kweli unaleta sadaka.
Yes, you're doing 1, 2, 3, 4.
Kweli unafanya 1 2 3.
But God is more interested with a relationship.
Lakini Mungu anachotaka ni mahusiano.
He wants to relate with you.
Anataka kuhusiana.
He wants you. He wants you.
Anataka wewe, anakutaka wewe, anakutaka wewe zaidi ya chochote.
He wants you more than anything else. He wants you. He wants you.
Anakutaka wewe, anakutaka wewe, anakutaka wewe zaidi ya chochote.
He wants you more than anything else. He wants you. He wants to relate with you.
Anakutaka wewe, anataka kuwa na mahusiano na wewe, anataka kuwa na mahusiano.
He wants to relate with you. Shall we stand on our feet?
Simama, simama hapo ulipo.
I want us to take a moment of prayer.
Nataka tuchukue dakika tuombe.
I want us to take a moment of prayer.
Tunataka tuombe.
I want us to call upon his name.
Nataka tumuite.
I want us to call upon his name.
Nataka tumuite.
Rama Shekanamota. Oh, Rabashakata. Ramayanta, I'm sensing in my heart.
Ninahisi moyoni mwangu.
Ramayentenebosa. I'm sensing in my heart.
Ninahisi moyoni.
I'm sensing in my spirit.
Ninahisi kwenye roho yangu.
I'm saying, yes, praise him, you can please come.
Praise team, mnaweza mkaja.
I am sensing in my spirit.
Ninahisi uweponi.
God wants to restore someone.
Mungu anataka kurejesha.
God wants to restore someone.
Anataka kumrejesha mtu.
I don't know how you are relating with him.
Sijui unahusiana naye.
I don't know how you are relating with him.
Sijui unahusiana naye vipi.
But he wants to call you back.
Anataka kukuita.
He's calling you back.
Anakuita tena.
He's calling you back.
Anakuita tena.
He wants to strengthen his relationship with you.
Anataka kutia nguvu uhusiano wako.
He wants to strengthen his relationship with you this morning.
Anataka kutia nguvu uhusiano wako na yeye asubuhi ya leo.
He wants to strengthen his relationship with you.
Anataka kutia nguvu uhusiano wako.
Ramayatanabosa. Rikamayentana Riamayantanabosika. Ropo sekenabotaya. I don't know if you know this song. Yes, yes.
Sio kama mnaujua wimbo.
Keep singing. Ramayantanabose. Rikamasetaya. Robo, keep singing. Just sing a worship song. Rama mama seke. Rama maseketa. Rama mayente nabase.
Ramamayentenamosika. You're probably standing in this congregation.
Pengine umesimama mahali hapa
Riana Mayanda Namosika. And you have never given your life to Jesus.
na hujawahi kutoa maisha yako kwa Yesu.
This is where it all begins.
Hapa ndipo inaanza.
This is where it all begins.
Hapa ndipo inaanza.
You have never given your life to the Lord.
Hujawahi kutoa maisha yako kwa Bwana.
I want to pray with you.
Nataka niombe na wewe.
If you can just raise your hand wherever you are.
Unaweza kunyosha mkono wako.
If you have never given your life to Jesus, and today you want to come to him, I want to pray with you.
Hujawahi kutoa maisha yako kwa Yesu, na leo nataka kuja kwake. Nataka niombe na wewe.
Let me see your hand.
Nione mkono wako.
If you have never given your life to the Lord, let me see your hand.
Hujawahi kutoa maisha yako kwa Yesu. Nyosha mkono wako kama upo.
Anyone, this is your chance. This is your chance.
Huu ni wakati wako.
This is your chance.
Huu ni wakati wako.
This is your chance.
Hii ni wakati wako.
This is your chance.
Huu ni wakati wako.
Are you there?
Upo, upo, kama upo.
Let me see. Let me see your hand.
Nyosha mkono wako kama upo.
If you are not saved, yes, you are not saved.
Hujaokoka. Hujaokoka.
You want to get saved today.
Unataka kuokoka leo.
Let me see your hand.
Nyosha mkono wako.
Yes. Rima yentana moseka. Ripo seke nabotai. Ramayanda nabosi. Korobo sekaya. Ramayente nabo. We are all saved.
Wote tumeokolewa.
We are all saved. Praise the Lord. I want us now to recommit ourselves.
Hallelujah. Nataka tujiweke tena wakfu.
Ramayente nebosa. God is interested in his relationship with you.
Kila Mungu anataka mahusiano nawe.
He is interested in you.
Anataka kuhusika na wewe.
He loves you.
Anakupenda.
You are very important to him.
Wewe ni wa muhimu kwake.
You are his project.
Wewe ni kazi yake.
And you're saying, Lord,
Na unasema, Bwana, najua niliko,
I know where I am, but I want to come back to you today.
lakini nataka nirejee kwako.
Restore me.
Nirejeshe.
Restore me.
Nirejeshe.
Restore me.
Nirejeshe.
Restore me.
Nirejeshe.
Strengthen my faith.
Tia nguvu imani yangu.
You have been probably threatened by life, by things in life.
Pengine umetishiwa na mambo mbalimbali ya ulimwengu na imekutikisa.
And you have shaken. You want to say, Lord, here I am today.
Unataka kusema, Bwana, niko hapa leo.
I know I am not perfect, but I want today that you hold my hand and you restore me, because you are more interested in me.
Najua mimi sio mkamilifu, lakini leo unishike mkono na nirejeshe, kwa sababu wewe unataka kuhusika na mimi.
I want your hand up, and I'm going to pray with you.
Nataka mkono wako na nitaomba na wewe.
I'm going to pray with you.
Nitaomba na wewe.
I'm going to pray with you.
Nitaomba na wewe.
I'm going to pray with you.
Nitaomba na wewe.
Yes. Ramayanda Naboseke. Shall we all go before the Lord now?
Twende mbele za Bwana.
Speak to him.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Speak to him. Speak to him. Lord, we are coming before you.
Baba, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunajiweka kwako.
Lord, we are coming to you. Lord, we are coming to you. Lord, we are coming to you. We surrender to you. Once again, Lord.
Tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana.
Once again, Lord. Once again, Lord. Once again, Lord. Refresh us.
Tuhuishe, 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 tuhuishe,
Refresh us. Refresh us. Refresh us. Refresh us. Restore us. Restore us.
turejeshe, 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 tuweze kukupenda, tuweze kukupenda, tuweze kukupenda, tuweze kukupenda, tuweze kutembea na wewe, tuweze kukuhofu, tuweze kukuhofu, tuweze kukuhofu, tuweze kutembea na wewe, tuweze kutembea na wewe, tutembee na wewe na tukutumikie, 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 tuwe kweli kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Restore us. That we may love you more. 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 That we may walk with you. That we may fear you. That we may fear you. That we may fear you. That we may walk with you. That we may walk with you. That we may walk with you. And that we may serve you. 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 That we may remain true to you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Riyama yetanabosaka. We thank you, Lord. We bless your name.
Tunakushukuru, tunakubariki, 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 tunabariki jina lako.
We bless your name. We bless your name. We bless your name. Shall we give a love, a clap offering to the Lord?
Tumpigie Yesu makofi.
Yes, a big clap offering to the Lord.
Makofi ya shukrani kwa Bwana.
Yes, a big clap offering to the Lord.
Makofi mbele za Bwana.
Yes, let us sing that song, Kukaa Nawe.
Tuimbe wimbo kukaa nawe.